Bwana, hii miamba imevamia kwenye nyumba ya mdada anaitwa Julin, yeye na mume wake. Akamkwapua mtoto, anamwambia wewe njoo twende kwa pembeni tukaongee. Bibi akamwambia hapana jamani, nishakupatia kila kitu, naomba uniache. Anambia wewe ondoka bwana, nikaongee na wewe. Huyu pembeni ni mumewe anaitwa Idris, akawa analeta maneno, akala kofi zito, afu mwamba akambeba bibie kwa nguvu nguvu, akawa anampeleka pembeni. Walipofika mwamba akawa anasikia miguno, ina maana mke wake anapelekewa moto. Baada ya kile kitendo, yule mwamba ambao mke wake alikuwa anabebenwa yuko na mali mpya bwana, ni mabusu tu, ni mahaba tele wako ndani ya penzi. Akirudi nyumbani anamuumiza bibie, anamwambia bwana, kama siku ile usiku ungekuwa hujavaa nguo za ajabu ajabu asinge kufanya kitu chochote kile.
Wabu
Huyu mwamba anakuwa anamnyima tendo mke wake kwa muda mrefu sana. Hata bibie akilia akimfuata kitandani kwamba bwana, nasikia baridi, naomba tu unikumbatie, naomba unipelekee hata moto kidogo, najisikia hamu na hamu sana na wewe. Mwamba anafanya kama vile amuelewi, kwa sababu ambia yani wewe umezingua, ile siku umezingua sana, ungekuwa hujavaa nguo za ajabu wasinge kufanya kitu. Ilikuwa ni siku nyingine, kuna huyu mwamba hapa anaitwa Bolaji. Leo alikuwa yuko shopping kwenye supermarket anafanya kuemeemea vyakula. Pembeni pale kuna bibia mmoja anaonekana yuko na kikapu na yeye alikuwa anafanya maenezi. Muda wa malipo, kadi ya bibia ikiwa inagoma kufanya kazi. Kuna huyo mwamba hapo nyuma akawa anashangaa, muda unazidi kwenda, huyu anafanya nini hapa? Basi Julini akasema, nitarudisha tu hivyo vyakula, nitavirudisha vyote, haina shida. Pia naondoka, mwamba akamzuia, anambia, haina shida, nitamlipia mimi, haina shida kabisa. Anambia, ila ni gharama kubwa. Anambia usiwaze, usiwaze, nitalipia kila kitu. Huyu Bolaji bwana ni kibopa, sio kwamba anataka apate kautelezi bure, hapana, ni ana roho nzuri tu. Akaamua msaidie bibie, aliona ana struggle au anahangaika kufanya malipo. Baada ya pale, mamake na Julini akawa amekuja nyumbani. Bibie anamwambia mama, nimechoka, nahisi hii nyumba ni kama vile kifungo, nahitaji kuondoka. Julini, mimi ni mwanamke wa Kikristo, ninaheshimika sana hapa ili eneo lote, siwezi nikaruhusu binti yangu akaachika. Unadhani itaniletea picha gani hapa mtaani? Wewe kuna kitu umfanyie mume wako wewe? Bibi akawa anashangaa mpaka anamwambia mama, Idris yuko na wanawake wengine nje, anakula huko nje. Mama wa Kiafrika anatikisa kichwa, anamwambia kwa hiyo stress kamzidia bibie, akawa anatembea barabarani, gari inakuja kwa nyuma, haisikii kabisa. Mwamba anapiga honi pip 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 pip, binti hasikii, kabidi amkwepe, simame kwa mbele, afa akatoka kwenye gari, anamwambia wewe binti, vipi, kuna shida gani? Hauko sawa, unataka kumsababishie kesi? Bibie ndo anakurupuka sasa. Nini kinachoendelea hapa? Samahani jamani, samahani, nilikuwa sijui kama niko kati ya barabara, nilikuwa sijui kabisa niko kati ya barabara. Kwa nini unalia? Kila kitu kiko sawa. Wewe sio binti ambaye nilikuwa supermarket ile juzi. Bibi naye anabonga sasa. Vipi? Ndo huyu. Ambe, shida ni nini? Hebu toka barabarani kwanza. Sogea kwa pembeni huku. Kuna shida yoyote bibie? Sema kama kuna kitu kinaweza kusaidika. Bibi akawa hana la kusema, bali tu jamani kuna shida, hamna shida yoyote. Mimi niko poa tu. Mama akamwambia njoo, hebu ingia kwenye gari tuongee kidogo. Bibi akasema hapana, siwezi kuingia kwenye gari. Kumbuke bibi ashafanywa kitendo cha kinyama, kinyama, kinyama sana. Licha ya hapo, mumewe anatumia hiyo kama fursa ya kudinya wanawake wengine na fimbo kumchapa bibie, na mama yake hataki kumsikiliza. Ambia bwana, ukirudi nyumbani kwangu katafute sehemu yako ya kulala, katafute kwako. Nyumbani kwangu haurudi. Kwenye ndoa ni lazima ubaki, utanitia aibu mtaani we mtoto. Basi mwamba alifanikiwa kumtoa bibie pale, akamleta mgawani, wakawa wanapata chakula kidogo. Julini alikuwa anaonyesha hana hamu ya chakula kabisa. Mwamba akawa anamuuliza shida ni nini bibie, kwa nini hutaki kula chakula au sio kizuri? Bibie akawa anakataa, anasema ni chakula ni kitamu. Mwambia basi mimi nasikia njaa sana, na nisingependa kuona mtu niko mimi nakula na enjoy chakula afu yeye hali kabisa, basi jaribu hata kidogo. Yale maneno akawa anampatia bibie moyo, anamwambia basi poa, ngoja nijaribu hata kijiko kimoja. Ambia jaribu kijiko kimoja tu bibie. Akawa anatabasamu kidogo kidogo, akaanza kuchukua ile uma, anaanza kushona chakula, akapia cha kwanza. Unakisikiaje? Ni kizuri. Nilikwambia chakula cha hapa ni baraha. Baada ya pale bibie akaanza kuwa anakula kwa spidi ya ajabu mpaka mwamba akawa anashangaa, vipi tena? Huyu bibie alikuwa hali kabisa, mawazo alikuwa ni mengi nyumbani, chakula kilikuwa kishuki, anambia taratibu taratibu. Bibi akawa samahani jamani, nilikuwa na njaa sana. Hamna haja ya kuomba msamaha, chakula itakuwa kimeamsha njaa yako. Baada ya pale mwamba akamrudisha bibie nyumbani, alafu akamua chukua simu basi nipatie na namba yako, tutakuwa tunawasiliana, niwe na kujulia hali, naona uko na mawazo mengi, napenda kuwa na company na mimi. Kwa mwamba akawa amechukua namba ya bibie pale kwa ajili ya mawasiliano. Hiyo namba ni kwa ajili ya mawasiliano guys, sio vitu vingine. Akamwambia unaitwa nani? Akamwambia naitwa Julin. Nani? Unaitwa Julin?
Julin, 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 akaanza kumwimbia mwimbia pale, bibi akawa anafurahi kweli kweli. Haya mambo mume wake amfanyii bwana. Muda usiku siku, Mwamba ikabidi avute call ampigie bibie Julin amjulie hali, ambaye uko poa bibie? Kaambia ndio, mnafanya nini? Story ilikuwa zinaendelea pale. Mazoea akaongezeka na outing zikazidi kati ya Julin na Bolaji. Kamera ina zoom kidogo, kuna mtu anaonyeshwa hapa, bonge ya umbo, sura matata. Hebu tumuone bibie akiwa katika vazi jingine. Mwamba anamwambia ah, umependeza sana leo. Bolaji bwana alimtoa bibie Julin akamleta kuja kubadilisha nguo. Ambia bwana, nataka uvae nguo special, nataka nikutafutie ajira, nataka nikutafutie kazi, usikae nyumbani tu unakuwa unaboeka. Hii ni full shopping experience ya lazima watuoneshe vitu. Kameramani bwana lazima atende haki. Ah, Mwamba mtoto wa kike amekuwa ni wa moto mpaka Mwamba amini kwa macho yake. Da, alikuwa amevaa zile nguo kama mwanamke wa ndani, sasa hivi hii mbona ni hatari tena.
Basi baada ya lile jambo, Bolaji akawa amekaa na Idris, walikuwa wanaongea. Hawa bwana wamefungua kampuni moja. Hapa Bolaji hajui kwamba Julin ni mke wa Idris na Idris hajui kwamba Bolaji sasa hivi ndo anatoka na mke wake. Huku Julin anajipamba pamba pale kazini bwana, huwa kuna shida ya mfanyakazi na Bolaji akaona ah, huyu anafaa, ngoja nimlete pale. Muda anataka kumleta pale, hajui kwamba huyu ndiye mke wa Mwamba. Sasa ngoja uone kitu kinachoenda kutokea. Leo ndo ilikuwa siku ya usahili, bibie anaingia ofisini, Mwamba na nani tena huyu? Mbona bibi naye anashangaa kumwona Idris yuko pale. Mwamba anasema ah, huyu ndio mtu ambaye nilikwambia nitamleta kwa ajili ya interview, ndo mtu wangu, ndo candidate wangu. Ah, unafanya nini hapa? Nimekuja kwa ajili ya interview. Interview gani? Nani amekuruhusu uingie? Hey, vipi Idris, kwani mnafahamiana? Unamfahamu? Hapa Bolaji elewi nini kinachoendelea. Mwamba kule Idris akasema hebu tutoke, toka ndani ya interview. Yaani hadi secretary akabaki anashangaa nini kinachoendelea. Mwamba anamwambia kuna shida gani? Anambia huyu ndio umemleta hapa. Anambia ndio nimemleta mimi. Kaambia hebu atoke kwanza. Tuta tuongee kwanza kabla mambo mengine hayajaendelea. Bibie ikabidi awapishe bwana wakubwa waongee. Baada ya dem kutoka, ikabidi aulize shida nini? Anambia shida gani? Wewe umeona shida gani hapa? Sijapenda tu jinsi alivyo, yani sijapenda vibe lake. Kila mtu tena vipi bosi, mbona hii tabia hana kabisa? Tangu lini tumeanza kuajiri kwa kuangalia jinsi unavyojisikia ukimwona mtu? Lakini pia anaonekana ni mwanamke bora, CV yake ni nzuri kabisa, anaonekana ni mtu bora kuliko wengine wote ambao wamepita hapa. Hilo nalifahamu. Unalifahamu? Umejuaje? Si kwenye faili lake wameandika au? Secretary amehisi kitu hapa. Huyo bibi hafanyi kazi hapa, nimesema ita kabisa niondoke, hii interview imeisha. Watu bado hawajaelewa nini kinachoendelea. Bosi ghafla amebadilika baada ya bibi kuingia ndani ya chumba na Mwamba hataki kusema kabisa, huku Julin alikuwa amekaa kwa pembeni, aliambiwa atoke ndani ya ofisi. Muda huo huo Mwamba anapita, anamkuta hapa nje anasimama, alafu anamfuata anamwambia, unafanya nini hapa? Umekuja ofisini kwangu ili nikutazame? Huyu Mwamba Idris, kitu alichokifanya kwa huyu bibie baada ya kumwacha kwa muda mrefu, alikuja na mkataba ambao yeye unamruhusu kuwa na wanawake wengine nje ya ndoa, akamlazimisha bibie asaini. Kwa bibie alikuwa amesaini ule mkataba, kwa bado ni mke wa Mwamba. Hey, Idris unafanya nini? Hebu nenda, endelea na safari. Kwa kizungu inaitwa open marriage. So kaangalia mtandaoni, maana yake ni nini ambacho nimekwambia ndo hicho hicho. Usiwaze sana, Mwamba kidogo hayuko sawa kwa sababu ametoka kuachana na mke wake muda si mrefu. Sasa hivi yuko na mtu mwingine, kwa bado yuko katika process, katika utaratibu wa kurudi katika hali yake ya kawaida. Bibi akawa anamwambia, unamfahamu mke wake aliyemwacha? Hapana, simfahamu, ila ninamjua mpenzi wake mpya wa sasa hivi. Mwamba anaongea hivyo atambui kwamba huyu binti bado ni mke wa Mwamba. Julin taratibu akawa anaondoka ndani ya ofisi. Ah, bibie malingo mwendo wa twiga. Baada ya kurudi nyumbani, Idris akawa anamletea nangwa bibie Julin. Julin akapanda akamwambia, bwana tumesaini mkataba, kila mtu anaweza kutembea na mtu yoyote anayemhitaji. Mwamba alikuwa anagomba, anamwambia wewe unatembeaje na mfanyakazi mwenzangu? Haiwezekani kufanya kitu kama hicho. Bibi akamwambia, bwana oya, sisi tumesaini mkataba, naweza nikawa na mwanaume yoyote ninayemtaka na huwezi kunipangia mimi, sijabaki na kupangia nani ambaye umekuwa unalala naye. Mwamba alikuwa mgusi ololo mke wake kwa miaka miwili, afu alikuwa anategemea bwana aendelee kubaki hivyo hivyo. Aha, hichi ni kipengele. Bibie Kanona akazoea kuchikwichi, alikuwa anamuomba Mwamba mpaka anaidilia, lakini Mwamba alikuwa aya, bwana mimi sihitaji kulala na wewe. Alafu bibie sasa hivi anapata mtu, Mwamba anaanza kuona wivu, nitampa tampa kabisa. Utampa nini? Utampa nini wewe? Unampa nini? Nampa anachokitaka chochote kile. Toka nyumbani kwangu. Ah, Mwamba anasikia mke wake anataka kwenda kumpa utamu Mwamba. Idris, tafadhali ondoka nyumbani kwangu, nenda huko ambako unalala na wanawake wengine. Hii ni nyumba yangu, msiondoke. Mwamba anaona leo akiondoka usiku wa leo rafiki yake ataenda kupewa vitu. Sawa, endelea kusimama hapo, mimi na zangu chumbani.
Mwamba bibi anamkata jicho alafu anaondoka, anabaki anaumia kweli kweli pale. Kumbuka bwana, alikuwa demu amekaa tu hana mtu. Mwamba alikuwa na fly, anaenda huko nje anakula mama nyingine. Sasa nasikia mke wake na yeye anataka aanze kuanza kuliwa bwana, inauma hiyo. Ila utafanyeje? Ushasaini mkataba. Mwamba akaona oho, isiwe mbaya, akakimbia akaja kwa mwamba huko, anamwambia oya, yule demu hawezi akafanya kazi kwenye ile kampuni, hatufai kabisa. Anaamua kuja kuchoma utambi upande wa pili. Kwa nini? Ni nani yako? Basi tu simuelewi. Hivi niambie ukweli mwanangu, ulishatupa kamba akakukatia au ni mtu ambaye ulikuwa ishi kudeti naye kitambo mkafanya mapenzi afu sasa hutaki awe katika kampuni? Haya no magumu sasa. Huyu mwamba anauliza maswali mengi, ngoja nitembee zangu sijakaribika mambo hapa. Ambia bwana hatafanya kazi katika ile kampuni hiyo, nitakuhakikishia. Alafu mwamba anaamua kuteleza, hajasema kwa nini hataki yule binti afanye kazi pale, hatoi sababu ya msingi, anakuwa anarukaruka tu. Karudi kwa nyumba ndogo, stress kibao. Bibi yake kafika na baby vipi? Unasema mbona uko na stress, shida nini? Hapana, ni mambo tu ya kazini madogo madogo. Mwamba sasa hivi yuko anakula hii mama ni kali kweli, namfuata anamwambia unachokisema ni kweli, niambie nini kinakusumbua? Ni muda usiku, bibi alikuwa anataka mwamba aende kidogo ampe vitu amkatie kidogo. Sasa mwamba yuko huku ma stress mengi, ninaweza nikakutoa mawazo sasa hivi. Idris akaanza kutulizwa, anashikwa kidevu. Bibi anamwambia afu mbona kama vile ile mbavu yako nyingine inamisi, iko wapi? Hebu njoo tuone kama mbavu unayo, sogea kwa hapa karibu. Bibi tulia, asubi, sogea. Mambo ni ya moto pale. Kawa nalala, mwamba anaenda kwenda kwanza kula mate taratibu, mtoto analegea. Kameramani bwana amekata sini, ila msiwaze, tutairudia tena. Hawa wako huku pembeni wanazungumza, huku bibi anauliza wewe na Idris mlikutanaje? Mwamba akawa anasema tulisoma kitambo zamani sana. Tunarudi kwa Rodi, hao wanasindikizana taratibu, stori zinapigwa. Mwamba anamkumbatia bibi, bibi niache jamani, tutaonekana na watu. Sogea karibu, nataka watu waone kwamba namiliki kidawa, moyo wangu ulio nje ya mwili ndo wewe. Bibi akawa na fly, ambaye mshike mkono basi. Bibi akawa anamwangalia mwamba na fly, mwamba mbwembwe nyingi, anachukua mkono anamwambia, hebu sikiliza hapa, moyo haupo kabisa, wewe ndo moyo wangu peke yake, bila wewe watanibeba kwenye machela. Hebu angalia vichaa siku hizo sijui kwa kugonga, tafia hapa hapa mie. Baada ya pale wamerudi chumbani, wako sebleni bwana hapa. Nikajua ndo muda mwamba anapewa zawadi, ila ndo tunaelekea taratibu, anamshika mkono kimahaba mwamba, hapa leo, hapa leo, hapa nisipona leo hapa nitaonekana mzembe, mama mwanaume niweke ukidume. Bolaji bwana anajifanya game limemwelemea kweli kweli. Bibi ana fly anaona amemweza mwamba, kumbe mwamba hesabu zake ziko mbali sana. Nini tena? Lamba, lamba nyingine. Wewe unadanganya wewe. Lamba, lazima ulambe leo. Mwamba anaambiwa lamba, nafikiria mara mbili mbili, alambe nini? Mimi silambi kitu hapa leo, yani silambi, yani hapa niache. Imetosha. Mwamba akawa anaondoka. Bibi anasema, oh, na mimi nakuja huko huko. Kumbe hutaki, lazima leo ulambe. Ngoja nikufuate. Wakawa wanakimbizana, sasa wanaelekea kule tunakotaka waelekee. Bwana, kameramani amekata tena. Tuendelee na movie yetu, msiwase, vitu vyote vitaonekana. Tuko nyumbani, mwamba anamwambia bibi, hebu kuja hapa. Nije wapi tena? Ambia njoo, njoo ukae hapa, mjomba wako nakuita. Bibi anakuja kifua kimeshamiri, anamwambia vipi unasemaje? Ambia hebu kaa kwanza. Haina shida, ngoja nikae. Aya, niambie shida ni nini? Kila mtu ana matatizo yake, hata mimi na wewe pia wote tuna matatizo, ndiyo naelewa. Kwa hiyo usianze kuongelea mambo ya Idris. Mambo mchumba. Unanukia nini cho? Mbona harufu nzuri? Nikakae pale bwana, acha utani. Niambie ulikuwa wapi wiki nzima? Ambia, hebu subiri, mbona unakuwa na haraka? Njoo kwanza tuongee kidogo. Jua nimekumisi. Unaenda wapi? Nenda chumbani. Basi ngoja nikusindikize. Basi twende. Wakawa wanasindikizana bwana, mdogo mdogo, mwamba kwa nyuma. Kwa kizungu inaitwa ladies first bwana hiyo. Kawaida kawaida, usiwaze hizo clip zote za mambo ya nitakutunzia mwisho mwisho wa picha letu. Bibie leo kaletwa hapa na Bolaji, amekuja kumtambulisha kwa ndugu yake bwana kwamba nilikuambia na kabinti fulani hivi nimekapata, ndo haka hapa. Kaja kumtambulisha. Huyu bibi anafika, anamwangalia Julini kwa makini, anamfahamu bwana. Muda huo huo kuna mtu mwingine anakuja anasema, baby ushamaliza kupika? Anatoka chumbani gorofani. Sasa ndo bibi anaangalia, huyu anashangaa, nani tena huyu? Idris, nini kinaendelea? Mnafahamiana? Walikutana kazini.
Huyu bibi anazuga kama vile amfahamu bibi, lakini anajua kabisa huyu ndo alikuwa mke wa Mwamba. Jamani, karibuni mezani, chakula tayari, twende tukale kwanza. Ah, sawa. Mtu ambaye haelewi kinachoendelea hapo ni Bolaji peke yake, au watatu wote wanajua ni kinaendelea. Bibi anafanya makusudi, anaenda kumkumbatia Mwamba na Mwamba anamkumbatia pale, anamshika kiuno, anaminya kwa mbali, afu anamshika kiuno, anambia tangulia, tangulia bibi, kakaa, kuja nikusogezee kiti. Muda wa msosi, Bolaji anatafuna kweli kweli, anabugia tu, angalii pembeni, hajui kinachoendelea ni nini. Hao wengine wanakula kistaa, macho yanakatwa. Bolaji yeye bwana anaenjoy msosi tu. Pembeni kidume amekaa kama kobe, anatunga sheria, anakata jicho la pembeni taratibu, anaangalia, wanapigana macho, ako ni kaugomvi. Bibi ameona kile kitendo, ako sasa, ngoja nikuoneshe kitu. Ambia, ah, mbona kama vile hauli chakula chako kabisa, hujakigusa. Mwamba nitakukata jicho la pembeni, anamsikilizia bibi atajibu, niambia, ah, na sijisikii tu vizuri babe. Kipenzi, mbona kama vile na wewe hauli, shida ni nini? Okay, basi fanya hivi, ng'ata hii nyama. Aha, wewe tena bibi ukabidi ashushie kidogo na kinywaji, maana ya mtu anakiona pale ni hatari. Aha, haya tena kwa mara ya mwisho, hiyo umekula. Huyu anafanya kimakusudi ili bibi aone wivu, lakini pia inaonekana bibi kule bado anampenda Mwamba, kwa ina maana da Mwamba pembeni hapo ni kama vile tu yupo kwa sababu bibie Mwamba mtaki, kwamba Mwamba akiamua ageuze majeshi amrudie bibie pale, basi tuseme Mwamba upande wa pili hapo hana lake. Unaona bibi alivyokaa ana huzuni kweli kweli. Muda wa kuondoka, Idris ikabidi amwai Julini hapo hapo. Girlfriend wake naye anatokea, anambia baby, mbona uko nje muda wote? Ah, njoo kwanza hapa. Ambia ah, nimekumisi kweli kweli. Anafanya yote hayo kimakusudi ili mwingine hapa aone, bah, unanukia vizuri na nimekumisi, hebu katangulie chumbani nitakukuta. Yaani namna wewe sana leo usiku wa leo. Nataka leo unipe mambo fulani hivi. Ah, usiwaze nitakupatia mambo ya moto. Ah, usiwaze baby. Hebu tangulia. Jamani niongee na mwanamke mwenzangu. Mwamba akabidi aondoke pale. Kilichobaki ni mwanamke kwa mwanamke. Bibi anapiga hatua chache, anasogea, anamwambia we mdada. Julin anageuka, anamwangalia, anamwambia unasemaje? Unadhani sikufahamu? Ninakujua vizuri sana. Najua Idris amekutelekeza. Sasa unarukaruka na mjomba wangu, unamtaka nini? Mungu wangu, we mwanamke hauna haya, unarukaruka tu kwa wanaume kama kipanga. Una matatizo gani? Unakuwa unazungusha zungusha tu kiuno kwa watu eh? Idris hajawahi kukupenda katika maisha yake, na wala Bolaji hatawahi kukupenda. Mbona unatia huruma eh? Ulikuwa unategemea nini? Kwamba utapendwa? Utakaa upendwe hivi hivi. Ili wewe umenunua shilingi ngapi eh? Usiniguse. Do, huyu bibi kama kumdharau. Hey, nini kinaendelea hapa? Naambia hapana, tu tunaongea tunapiga story. Ngoja niwaache muendelee. Yaani Bolaji, unataka kunifanyia kama hivi eh? Kwa nini umenitendea hivi? Kwa nini? Unazungumzia nini? Mbona mimi sikuelewi? Naambia uelewe unachozungumzia sivyo? Kamwambie huyo ndugu yako pamoja na Idris kwamba sasa hivi nahitaji kusaini hizo pepa za divorce. Nahitaji kuvunja mkataba wa ndoa sasa hivi. Kamwambie aje. Unazungumzia nini wewe? Mimi sikuelewi. Unamaanisha Idris ndo mume wako? Sikufahamu. Mimi sikujua hilo jambo. Mbona usingeniambia mapema? Baada ya pale humu ndani zikaja zikapigwa, achukua hiyo kwamba pumbavu sana wewe. Unataka mambo gani? Kwa nini unamtesa bibie? Kumbe wewe ni mpumbavu. Muda wote ulikuwa unanizungusha, kumbe unajua ulichokuwa unakifanya ni nini. Unajiweza mjomba, unajiweza eh, na wewe usilete kiuno chako hapa. Nyinyi waongo wote. Ulikuwa unajua kwamba bado ni mume wa mtu, alafu kwa unatoka naye unakuja mbele ya uso wangu unaniambia mambo ya ajabu. Unazungumzia ndoa ya makaratasi? Hao wameachana muda mrefu sana. Hawajui kuwa na ndoa wala chochote kile kwa muda mrefu. Hawajui kufanya mapenzi kwa muda wa miaka miwili. Wazungumzia nini wewe? Baby, uko poa? Ili Bolaji limekutwanga ngumi bwana. Bolaji akawa anaondoka, bibi akawa anamtuliza Mwamba. Baada ya ile tukio, Mwamba alirudi kwa Mama Milo, nisikilize, nisikilize kwa makini sana. Mimi bado nakuelewa na nakupenda. Sema ile siku ungekuwa hujavaa vibaya, wasinge kunanili ule usiku. Hapo mbavu. Umekuja kunitukana sasa hivi. Ondoka ndani mwangu, ondoka jamani. Toka. Wewe ni mshenzi kumbe. Mwamba demo alikuwa ameshatulia, ila Mwamba akaanza kuongea upuuzi kwamba ile siku ungekuwa hujavaa kile kinguo bwana usiku wasingekunyaje. Kidume alikuwa anacheza karata, alikuwa na joka wawili mkononi bwana, 50 na 50 huku. Bolaji kazi yake ni kupiga simu, bibi hapokei hata moja. Kidume anajikunja, anatuma matext ma meseji kibao, ila basi Hamna hata moja inajibiwa, na sio kwamba hazionekani, Mamilo anaziona na simu zote anaziona, ila apokei. Bwana huyu demu alikuwa bado anampenda sana Idris, ni kwamba tu vile Idris akawa mzinguaji mzinguaji, kwa hiyo mwamba kule anakuwa anahangaika, ni kama vile unapewa second chance, yani nafasi ya pili, kitu kibaya sana katika uhusiano. Unawekwa kuwa mtu wa pili au watatu, in case itakayotokea lolote, basi anakuwa ana sehemu ya kulaza ubavu. Kuna mtu anagonga mlango, bibi anatoka na kwenda kufungua, anakuta lo, aha, kijana akajituma kaja mpaka nyumbani. Bibi alimwambia umekuja kufata nini? Haya ndo aina ya mahusiano ambayo hata kama ukimpata mtoto wa kike siku mkizingua utasikia ah, we jau tu, kwani mimi kwa nakutaka ni wewe tu ndio uling'ang'aniza Na huyu mtu wa hivi akipata mtu mwingine ambaye ni bora zaidi yako, anakubwaga. Bibie hata kuruhusu mwamba ingie ndani kama vile amemzingia. Kumbuka Bolaji kipindi bibie yuko chini alikuwa naye Bennett hadi kumtafutia kazi kuhakikisha bibie anakuwa na furaha na nini, basi anakipata in return ni rejection, anakataliwa, bibie anafunga mlango. Da, wanaume aga tunahangaika sana. Julin anaonesha kuumia sana kwa kile kitendo. Je, niambie hii kweli ni maumivu ya kweli? Kama mtu wa kike anapenda anakuhitaji, ana uwezo wa kufanyia kitu kama hicho, au wewe kwa binti unayempenda unaweza kumfanyia kitu kama hicho? Nakumbuka hajafanya kosa lolote, ni kwamba anataka ahakikishe uko katika mazingira bora zaidi. Mwamba yuko kwa kochi, ni stress zinamuua. Bibie kule ashaanza kumletea mazingizingi huko kazini yake anakuja pale pale speed speed, anamwambia wewe mbona umekuwa unatukimbia kwa sababu ya Julin? Hayo yote tunafanya kwa sababu ya Julin. Usitake kuniambia unataka kuharibu rafiki wako na Idris kwa sababu ya mwanamke. Huyu kaamsha kobe iliyokuwa imelala. Mwamba anasema Idris sio rafiki yangu. Idris ni business partner, ni mfanyabiashara mwenzangu, tunashirikiana katika masuala ya biashara tu, hamna zaidi ya hapo. Naona umeshapagawa. Jamani, nakuonea huruma, hebu nisikilize kwa makini. Mimi naweza nikakusaidia sana. Niko na marafiki zangu ni wazuri hao, wanapendeza, yani sio kama yule, ni watoto wakali sana. Na kwa mtu kama wewe lazima wataka kuwa na mtu kama wewe kabisa, yani watakupenda kwa moyo wote. Wewe usiniambie kitu bwana, unasikia? Wewe huwezi ukanifundisha chochote na mapenzi, na umetia aibu kubwa. Nini? Ndio. Basi nakuacha, endelea kulilia mapenzi, tuone kama utafikisha wapi. Mtu hakutaki unang'ang'ania. Mlango unafunguliwa. Jolini, Jolini uko wapi wewe? Una tabia gani mwanamke wewe? Mwanamke mpumbavu sana, mshenzi wewe. Umefanya nini hicho? Unapaniki nini? Unamkodolea nani macho kiasi hicho? Usikuwa unataka tuachane bwana, saini hiyo mkataba ndoa iishe. Hii ndo ile unaambiwa mwanamke akikuacha basi ujue kuna mtu mwingine tayari kalishashikilia usukani. Hapa bibie hakumwacha mwamba kwa miaka 2, ila sasa hivi anamuacha kwa sababu tayari anaona kuna mtu anaweza kaangushia.
Hii ni kwa sababu ya Bolaji. Na unakuwa unaleta kiburi ndani ya nyumba, unakuwa unaamua kusaini mikataba ambayo ina kichwa wala miguu. Unataka kupelekewa moto. Kama unataka kupelekea moto niambie, nitakupelekea moto sasa hivi hapa. Hebu kuja, niache. Mpumbavu ni. Usiniguse.
Mwamba alikuwa anataka ampelekee moto, asema kama unataka kupelekewa moto, nitakuwa nakupelekea moto basi. Baada ile siku mwamba singine karudi anamwambia, nataka turudi kuwa mke na mume. Turudi katika ndoa yetu ya mara ya kwanza, tuwe katika uhusiano bora zaidi. Mwamba akaanza kurudisha majeshi. Umesemaje?
Unataka turudi kuwa mume na mke? Hiyo kweli? Anambia ndio, hiyo kweli. Bibi akawa anafurahi, anambia na vipi kuhusu Yvonne?
Yvonne yule dem bwana ambao mwamba anatoka naye. Mwamba anasema mambo ya Yvonne na mimi hayo ya kuhusu. Mambo ya Yvonne hayo ya kuhusu kabisa. Tutaendelea kuwa na mkataba wetu ule ule. Mwamba bado anataka kuendelea kuwa na majoka mawili mkononi, hataki kumwacha yule, nataka aendelee na huku. Hizi tamaa ndo zinaponza watu. Bibie kile kitu kiwa kishamshangaza kwamba
Huyu anazungumzia nini tena? Sijakuelewa vizuri. Naomba unieleweshe. Unataka tubaki kuwa mume na mke? Ndio. Alafu unataka kubaki na Yvonne naye katika uhusiano, si ndio? Mimi ni wa kiume na nimeamua kuwa na wake wawili. Kwani kuna shida gani hiyo?
Bibi akamchapa bao mwamba, akamwambia wewe una tabia gani? Mbona kuna mambo ya kipumbavu haya? Shika njia, ondoka.
Acha sila mama, hebu nisikilize, hebu njoo kwanza hapa bibi, njoo, hebu toka nyumbani kwangu, ondoka, nishakwambia toka nyumbani kwangu. Mbona una tabia mbovu wewe? Shida gani? Una shida gani wewe kijana?
Rudi huku kakuta moto umewaka, anamwambia bwana, wewe una shida gani wewe? Julini alikuwa ameniambia kwamba amesha kupatia karatasi za kusaini ili muweze kuachana, ila hutaki kuachana na yeye. Kwa nini? Usinishikeshike, chana mimi.